إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah jalla wa ala na kumtakia swala na salam mtume wetu Muhammad alayhi afdalu salati wa atamu taslim, na wahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya jambo la kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani kwa hakika wamefaulu wale ambao wanalazimiana na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, imtithali al-awamir wa ijtinabi an-nawahi, kwa kutekeleza maamrisho na kujiepusha na makatazo yake Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu Waislamu, katika neema kubwa ambazo Mola wetu ametupa sisi ni kutuletea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye amemfanya Allah jalla wa ala mtume wake kuwa ndio kiigizo chema kwetu sisi. Yoyote ambaye atamuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hali zake zote ataishi katika saada katika ulimwengu huu, na kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala huwa min alfaizin, yeye ni katika watakaofaulu. Ndio maana akasema Allah subhanahu wa ta'ala, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Wa hakika imekuwa kuna nyinyi kwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam uswatun hasana, ni kiigizo kilichokuwa chema, liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira, kwa yule ambaye atakayetarajia kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala na atakayekuwa anatarajia siku ya mwisho na akamtaja Allah jalla wa ala kumtaja kwa wingi. Anasema al-Allama Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, hadhihi al-ayatu al-karima, aya hii tukufu, aslun kabirun fi at-ta'assi bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ni msingi mkubwa katika kumuiga mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, fi aqwalihi wa af'alihi wa ahwalihi, katika kauli zake na vitendo vyake na hali zake. Walihadha umira an-nasu bit-ta'assi bin-nabii sallallahu alayhi wasallam, na kwa sababu hiyo basi wakaamrishwa watu kumuiga mtume sallallahu alayhi wasallam siku ya vita vile vya Ahzab, fi sabrihi wa musabaratihi, katika kusubiri kwake na kushindana na makafiri katika kusubiri, wa mujahadatihi, na kule kupambana kwake mtume sallallahu alayhi wasallam, wa intidharihi alfaraja min rabbih azza wa jalla, na kule kusubiri kwake faraja kutoka kwa Mola wake azza wa jalla. Qala al-Imam Sa'di rahimahullahu ta'ala, amesema al-Imam Sa'di rahimahullahu ta'ala katika aya hii, qala al-uswa naw'an, al-uswatu naw'an, viigizo viko vya aina mbili, uswatun hasana, ima kiigizo kilichokuwa chema, wa uswatun sayyi'a, au kiigizo kibaya. Fal uswatu alhasana birrasul sallallahu alayhi wasallam, kiigizo chema ni kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa innal mutaasiya bihi salikun at-tariq al-musil ila karamati Allah jalla wa ala, Hakika yule mwenye kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, salikun at-tariqa almusila ila karamatillah, ni mwenye kufata njia ambayo itamfikisha katika karama za Allah, utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mpaka kufikia kusema al-Imam As-Sa'di rahimahullahu ta'ala, wa hadhihi al-uswatu al-hasana, na hichi kiigizo kilichokuwa chema ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, innama yaslukuha wa yuwaffaqu laha man kana yarju Allah wal yawm al-akhir, hakika si vingine anafata kiigizo hichi yule ambaye anamfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio kiigizo chake ni yule ambaye yuwaffiqa, ameyafikishwa. Innama yaslukuha man yuwaffaqu laha, anafuata kiigizo hichi yule ambaye ameyafikishwa na Allah jalla wa ala. Man kana yarju Allah subhanahu wa ta'ala wal yawm al-akhirah, ni yule ambaye amekuwa akitarajia kukutana na Allah na anatarajia siku ya mwisho. Huyo ndiyo ambaye atamfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo kiigizo. Maneno ya Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala yanatuelekeza ya kwamba at-taassi bin nabii sallallahu alaihi wasallam yakunu fi aqwalihi wa af'alihi wa ahwalihi, kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam kunakuwa ni kwa kauli zake na vitendo vyake na hali zake. Ili mtu awe amemfuata kikamilifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, lazima awe anapatiliza kauli zake ambazo thabita, zenye kuthibiti, kupokelewa kwa njia zilizokuwa za sawa sawa, kadhalika vitendo vyake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kadhalika hali zake Mtume alaihi salatu wassalam. Sisi tunafahamu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika da'wa yake alipitia katika hali mbalimbali ambazo tunaweza tukazidhibiti hali hizo katika hali kuu mbili. Alipita Mtume sallallahu alaihi wasallam katika da'wa yake katika kipindi cha dhaifu, kipindi cha unyonge, kipindi ambacho Waislamu walikuwa hawana nguvu, lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam Allah jalla wa ala alikuja kumpa ushindi alayhi salatu wassalam baada ya udhaifu mkubwa kwa muda mrefu, akampa ushindi. Hali zote hizi amezipitia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hali hizi sisi Waislamu tukiwa tuzifahamu, tuzizingatie na ili kuweza kuweka kila kitu pahala pake. Na hili ni jambo la msingi kabisa la kulizingatia, kwa sababu walio wengi katika Waislamu leo hii huwa huchanganya mambo, huchanganya hali za Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa anataka kulifanya jambo ambalo Mtume alayhi salatu wassalam alilifanya katika hali ya kuwa na ukunjufu alayhi salatu wassalam, kuwa na kuwa yatakulitia katika pahala ambapo yeye hawezi, ana dhaifu. Kwa hiyo kuna haja ya kukumbushana jambo hili na kulisisitiza hasa kwa awamu nnas, ambao mara nyingi ndio watu ambao ndio wepesi wa kuhamasika na mambo ambayo akiba yake sio nzuri. Kwa hiyo insha Allah tabaraka wa taala, katika hutuba hii tutaangalia baadhi ya matukio ambayo yalimtokea Mtume sallallahu alaihi wasallam na yale aliyoyafanya alayhi salatu wassalam, kisha tulinganishe sasa na hizi hali tulizokuwa nazo sisi na ni lipi la kulifanya biidhnillahi tabaraka wa taala. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ndugu zangu Waislamu, Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam atakiwa awe ndio kiigizo kwetu sisi katika hali zake zote. Tukifanya hivyo Waislamu, basi kwa hakika tutakuwa mbali kabisa, tutawazidi makafiri kwa mbali kabisa. Lakini watu wengi hawalifahamu hili, wengi katika Waislamu hawalifahamu hili na hawataki kulipatiliza. Katika matukio ambayo yana mazingatio makubwa sana yaliyomtokea Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake radhiallahu ta'ala anhu ni tukio la sulhu ya Hudaybiyah. Mtume alayhi salatu wassalam, bila shaka tukio hili ni refu kulieleza katika makamu ya khutba, inaweza kuchukua muda mrefu sana, Lakini tutachukua baadhi ya nukta za muhimu ambazo zaweza kuwa ni mfano wa kuakisi yale matukio mengine au kuakisi matukio yetu ambayo yanatokea. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuota kabla ya kwenda katika tukio la Hudaybiyah kwamba ameingia katika mji wa Makka kwa ajili ya kufanya ibada yake ya umra na kutufu katika Al-Kaaba Mtume alayhi salatu wassalam, lakini hakuainishiwa au hakuainishwa katika ndoto ile kwamba itakuwa ni siku fulani kipindi fulani atalifanya hilo. Baada ya hapo akatoka Mtume alayhi salatu wassalam kutoka mji wa Madina mwaka wa 6 Hijiria akielekea katika mji wa Makka alayhi salatu wassalam akiwa na masahaba zake, panasemwa 1400, panasemwa 1500, akiwa pia na mnyama wake Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa ni mwenye kuhirimia umra. Makafiri wa Kiquraish waliokuwa Maka waliposikia jambo lile walipata fadhaa moja kwa moja, wakadhania kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anakwenda kwa ajili ya kupambana vita na wao. Wakadhania wale Makuraish kwamba Mtume amekwenda kupigana nao. Baada ya kulijua hilo, Mtume alayhi salatu wassalam akamtuma Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu kwenda kwa Makuraish kuwaambia, kuwapa habari kwamba la, anachokusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwenda kufanya umra tu, wala hakusudii harb alayhi salatu wassalam. Na akamwamrisha Uthman radhiyallahu ta'ala anhu aende pia akawape bishara wale Waislamu almustad'afun waliobaki katika mji wa Makka kwamba alfathu qarib, fathu ipo karibu. Akaenda Uthman radhiyallahu ta'ala anhu, zikaja zikaenea habari kwamba Uthman bin Affan ameuawa, na hazikuwa habari za ukweli. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaita masahaba zake radhiyallahu ta'ala anhum ili wale kiapo kwake cha utiifu kwamba hawatokimbia, wakafanya hilo masahaba radhiyallahu ta'ala anhum. Alhasil, pakatokea matukio mengi katika sehemu hii, maana baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufika katika pale Al-Hudaybiyah, ikawa amejizuia pale na masahaba zake radhiyallahu ta'ala anhum. Kwa hiyo pakawa panatokea murasala, kutumiana ujumbe na Makuraishi, na hili mpaka ifikia wakati akaja bwana mmoja akiitwa Suhail ibn Amr. Alipokuja yule bwana, Mtume sallallahu alaihi wasallam akajua hawa Makuraishi hawa wanataka sulhu sasa, hawajamtuma huyu isipokuwa wanahitajia sulhu. Ni tukio la mambo mengi, lakini tunafinya baadhi ya mambo. Alipokuja huyu bwana, lengo ni hilo, kuandika sulhu, kuandika makubaliano maalum na Makuraishi, baina yao Makuraishi na masahaba radhiyallahu ta'ala anhum. Katika makubaliano haya pana mafundisho mengi sana ambayo Waislamu laiti kama watayashika mafundisho hayo watakuwa katika saada kubwa sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuandikishiana mkataba huu wa sulhu na haulai al-kuffar akamwita Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, akamwambia njoo uandike. Alikuwa akijua kuandika Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, akamwambia andika bismillahir rahmanir rahim, anza kuandika bismillahir rahmanir rahim. Yule bana akasema hapana, ma nadiri hadha arrahman man huwa. Yule bwana katika makafiri aliyokuja kwa ajili ya kuandikishana mkataba, kama sisi hatumjui huyu arrahman ni nani, andika bismika allahumma. Mtume alayhi salatu wassalam akakubali, akamwambia sawa Ali, futa hiyo, andika bismika allahumma. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Ali bin Abi Talib, uktub hadha ma qadha alayhi Muhammadun sallallahu alayhi Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Hili ni katika lile ambalo amehukumiana nalo Muhammad Rasulullah, Muhammad mtume wa Allah. Yule bwana akasema hapana, lau alimna annaka Rasulullah ma sadadnaka ala albayt, lau tungejua kwamba wewe ni mtume wa Allah tusingekuzuia wewe kwenda kufanya unayotaka kuyafanya Maka. Wewe sio, hatujui kwamba wewe ni mtume, wala tusingepigana na wewe. Likawa gumu hilo kwa Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu. Ambia hapana, mimi siwezi kufuta. Ambia futa, andika Muhammadun ibn Abdullah. Mtume alayhi salatu wassalam akamwamrisha Ali bin Abi Talib afanye hivyo.
Asiandike Rasulullah, andike Muhammadun ibnu Abdillah. Kadhalika alichokijua Mtume alayhi salatu wassalam kwamba baada ya kuandikishana vile basi wataachiwa waende wakati ule ule. Ndio maana akamwambia hapana, nyinyi mrudi mwaka huu, mrudi huko huko Madina, mtakuja baadaye tena. Jambo likawa zito sana kwa masahaba radhiallahu ta'ala anhum na Umar bin Khattab, wakawa wanashangaa, wanalalamika, mpaka anamwambia Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, si Mtume sasa akaota kwamba sisi tutaenda, mbona sasa hatuendi? Abu Bakar radhiallahu anhu muuliza, mbia kwani alisema kwamba ni siku fulani tutakwenda? Mbia hakusema. Basi turudi, tutakuja tu insha Allah, tutakuja muda wa kuwa jambo hilo amelisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi tutakuja. Katika yale ambayo waliyataka wao sasa wale washirikina kwamba yaandikwe yapo katika mkataba, aliandika yule bwana, wa ala alla ya'tihika minna rajulun wa in kana ala dinik illa radadtuhu ilaina, na asikujie yoyote katika watu kwenu nyinyi, hata kama atakuwa katika dini yenu, kwa maana ni mtu kasilimu kutoka Maka anakwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina, sisi tutamrudisha ni mtu wetu. Hiyo ni katika mkataba, tuandike hilo pia. Jambo likawa zito sana kwa masahaba. Mtume alayhi salatu wasallam akakubaliana ile. Pamoja na hayo wakarudi katika mji wa Madina na hawakufanya hiyo umra wala hawakufanikisha jambo lao. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam namna alivyokuwa mpole katika jambo hili na masalih aliyoyachunga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo kubwa alilolitizama Mtume sallallahu alaihi wasallam ni hii sulhu ambayo itapita baina yetu, kwa maana hapata tokea, hatutogombana tena, kutakuwa na amani, kila watu wafanye mambo yao, watu wafanye da'wa yao, kila watu walinganie. Hilo ndio jambo alilolitizama Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Al-Imam Ibn Shihab Az-Zuhri rahimahullahu ta'ala, miongoni mwa maneno anayosema akielezea sulhu hii ya Hudaybiyah, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anarudi na masahaba wanarejea, jambo limeshindikana, turudi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anashushiwa aya, inna fatahna laka fathan mubina. Allah jalla wa ala samma hadha as-sulh fath. Allah ameita hii ni fath, ushindi. Ushindi wa vipi huu? Mbona hatukwenda kufanya umra, tumerudishwa, mbona waitwa ushindi? Allah subhanahu wa ta'ala ameuita ushindi ule. Wa huwa kadhalik, ilikuwa ni funguo ya watu kueneza da'wa ya Uislamu kwa ile amani iliyopatikana. Sasa al-Imam Ibn Shihab Az-Zuhri rahimahullahu ta'ala anasema, fama futiha fil islami fathun qablahu kana a'zama minhu, hapajawahi kufanywa fathu, hapajafunguliwa, patikana ushindi katika Uislamu kabla yake uliokuwa mkubwa zaidi kuliko ushindi ule. Masahaba waliona ni jambo la unyonge, wamenyongeshwa, lakini ile ilikuwa ni fathu kwa wao. Inma kana alqital haythu iltaqa an-nas, kwa sababu ilikuwa ni vita, kwa sababu watu washakutana. Falamma kanat alhudna, palipopatikana sulhu, wa wada'at alharbu awzaraha, na vita vikaacha vikakoma, wa amina an-nas, na wakapata amani watu. Wakallama an-nasu ba'dahum ba'dha, wakallama an-nasu ba'dhum ba'dha, na wakasemeshana watu. Wakallama an-nasu ba'dahum ba'dha, na wakawasemesha watu baadhi yao kuwasemesha wengine. Waltaqau, na wakakutana. Watafawadhu fil hadith, wakaingia katika kuzungumza maneno, walmunazaa, na kuzozana. Falam yukallamu ahadun bilislam, baada ya pale palipokuwa pametulizana, watu wametulia, kila watu wanafanya da'wa yao, ni amani, hakuna magomvi.
Falam yukallam ahadun bilislam yaqilu shay'a, hakusemeshwa yoyote kuhusiana na Uislamu baada ya pale katika makafiri ambaye amefahamu chochote katika dini, illa dakhala fi, isipokuwa aliingia katika Uislamu. Qal walaqad dakhala fi taynika sanatayn, Ibn Shihab rahimahullah, waliingia katika ile miaka miwili kabla ya fathu Makkah, mwaka wa 8, mwaka wa 6 mpaka mwaka wa 8 hapa waliingia katika Uislamu, mithlu man kana fi alislam qabla dhalik, mfano wale walikuwa katika Uislamu kabla ya hapo. Kundi kubwa la watu linaingia katika Uislamu au akthar au zaidi ya hapo. Al-Imam Ibn Hisham rahimahullah ta'ala anasema wadalilu ala qawli az-Zuhri rahimahullah, na dalili juu ya kauli Imam az-Zuhri rahimahullah ta'ala anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qad kharaja ila al-Hudaybiyah, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alitoka wakati ule kwenda kwenye Hudaybiyah, fi 1400, akiwa na watu 1400, fi qawli Jabir radhiyallahu ta'ala, pamoja na watu 1400 kama alivyosema Jabir radhiyallahu ta'ala anhu. Thumma kharaja ila ami fathi Makkah, kisha akarudi Mtume sallallahu alaihi wasallam mwaka wa fathu Makkah kwenda kuikomboa Makkah alayhi salatu wassalam. Baada dhalik sanatain bi sanatain, baada ya hapo kwa miaka miwili, fi 10,000, na watu 10,000 katika kipindi cha miaka miwili hiki. Kuna amani, kuna utulivu. Murasala Mtume sallallahu akiandika barua kwenda kwa wafalme mbalimbali akiwalingania katika Uislamu, sahaba wakiwa huru na hilo, wale washirikina pakapatikana fursa kwao kuchanganyika na Waislamu, wakafahamu mahasini ya Uislamu, wakafahamu mazuri ya Uislamu ambao walikuwa hawayafahamu kwa sababu wamewekwa mbali nayo, kwa sababu pamepatikana amani. Sasa mazingatio katika tukio hili ni makubwa, lakini kubwa lao ni pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotanazal, alivyojishusha kwa baadhi ya mambo yaliyokuwa yanaumiza kwa ajili ya kupata fursa ambayo itakuwa ni natija ya amani ambayo wataipata baada ya sulhu ile. Waislamu wanahitajia amani akthara min hajatihim ila at-ta'am wash-sharab, zaidi wanavyohitajia vyakula na vinywaji. Waislamu ndio wanatakiwa wawe watu wa kuelewa haraka panapozungumzwa faida ya kuwa na amani katika miji, kwa sababu Uislamu unanawiri kama tulivyoona. Uislamu ni dini ya fitra, ni dini ya kimaumbile. Ikimkuta mtu ambaye baidun anil ahwa, iko mbali na matamanio, mahma kan sayakbalu alislam. Sasa si sawa sawa kwa sisi kuelekeza masikio yetu kwa watu ambao pupa yao kubwa ni kuharibu amani ya nchi yetu, pupa yao kubwa ni kuvuruga jambo hili, kwa sababu wapo ambao wanalifanya hili kwa makusudi, wakijua kwamba kuna mambo tutayaharibu sisi. Kuna watu ni wajuzi, werevu, ni wafuatiliaji, wanajua kabisa huu Uislamu huu ni jambo kubwa sana, kwa hiyo wanafanya hivyo kwa makusudi. Lakini wapo ambao wanafanya hivyo kwa kutojua, na hapa nawazungumzia wale Waislamu hawa yuallamun, wanafahamishwa ya kwamba kuleta vurugu, kuharibu amani ya nchi sio sababu ya kukupa wewe unachokitaka, sio sababu ya mafanikio yako wewe, bali ni sababu ya kuvurugikiwa wewe. Sasa nimeanza kuzungumza kwamba sisi Waislamu kiigizo chetu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hebu tumzingatie katika jambo hili, hebu tuzingatie tukio hili moja tu, min bain alhawadith alkathira, baina ya matukio mengi kabisa, tulizingatie hili kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu tukae mbali kila albu'd na watu wenye vishawishi vibaya kwa ajili ya kutaka kutuharibia jambo letu. Da'wa ya ahli sunnah wal jamaa, Da'watu salafia imetembea sehemu ya mbali kabisa, imefika sehemu za mbali kabisa. Tunahitaji kuendelea na jambo hili, tunahitaji kusoma, tunahitaji kufundishana. Sasa kuwa wewe ndiyo sababu ya kuharibu mambo kwa hamasa ulizokuwa nazo, kwa ujinga uliokuwa nao, si jambo la sawa sawa. Mfuateni mtume wenu sallallahu alaihi wasallam, waigeni masahaba radhiyallahu ta'ala anhum, mtafaulu, mtakaa mbali kabisa na haula al-kuffar. La ya'lamun illa dhahira al-hayati ad-dunya, hawajui al-kuffar isipokuwa ni dhahiri ya maisha ya dunia ya ulimwengu. Wala yuriduna illa hadhihi ad-dunya, na hawataki isipokuwa hii dunia. Walaysa lahum fil akhirah ayu nasib, hawana akhira nasibu yoyote. In matu ala kufrihim, wakifa na ukafiri wao. Sasa zingatieni tukio hili, nimeleta tukio hili makusudi mfahamu namna ambavyo amani inaweza kuwa sababu ya kuleta izza katika Uislamu. Hakadha kana al-amr, hivi ndio jambo miaka miwili baada ya mwaka ule wa sita, Waislamu walikuwa hawawezekani, washaingia watu katika Uislamu chungu mzima. Kwa hiyo fursa hii sio ndogo, tuitumie, na ikija kupotea fursa hii watu watakuja kukumbuka jambo tayari limeshapita. Muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atudumishie amani hii, na sisi tutoe wakati wetu, tutoe muda wetu sisi na familia zetu, nataallama ad-din, tujifundishe dini ya Uislamu, wa nuallima an-nas dinahum, na tuwafundishe watu dini yao, na tuwe mbali na yale yote ambayo yatuvurugia jambo letu. Nasal Allah Subhanahu wa Ta'ala bimanihi wa karamihi an yaj'ala min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qumu ila salatikum.